Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ndugu yetu msanii wa Singeli Dulla Makabila anahusika
Na amesema nitoe saa ngapi? Ameposti muda si mrefu yuko studio.
na kuna ngoma kabisa kaiandaa.
Eh?
Mimi namshauri atoe ngoma tu.
Eh?
Hakuna jinsi, atoe ngoma, lakini kuna vitu ambavyo tumeelewana.
Eh. Mm.
Nikitoka hapa nikakutana na Dulla Makabila, tuna kikao kizito sana akiwa kama mdogo wangu tuzungumze, lakini kuna vitu ambavyo nitamshauri,
Eh. Zungumze. Sasa. Mm.
Okay.
Okay.
alafu nitavileta kwenu kiukweli.
Sasa.
Naam.
Na kuna video ambayo ina trend sasa hivi ameiposti rafiki yako Juma. Anatamani sana akutanishwe na Zaylissa. Ina maana hajawahi kukutana naye.
Baada ya kuachana na Manara, ina maana hajakutana. Hata sisi tunafanya jitihada baada ya hapa pia, mbali ya Dulla Makabila pia tumtafute Zaylissa.
Mm. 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 Amesema yuko tayari kuhojiwa sasa hivi kuongea chochote. Amesema yuko tayari kuhojiwa sasa hivi.
Yuko tayari kuzungumza
Si tutamuoje, hamna neno inshallah.
Sawa, Damai. Umesema mama wa Zaylissa amezungumza kwamba Zaylissa haishi Sinza, lakini pia mgogoro wa Zaylissa na Manara tumeweza kusikia siku nyingi, na hata wewe pia ulishawahi kuzungumza kwamba mara nyingi wakigombana Zaylissa anakimbilia kwa Chris Outfit na anakaa hata wiki siku tatu, kisha anarudi kwa Manara.
Mm.
Chris Outfit ndo anayemficha Zaylissa akiwa amekorofishana na
na ndiye anayevalisha nguo, usisahau hilo.
ndio.
Au kuna mtu huwa anaenda kumtembelea basi.
Turudi hapo kwenye Zaylissa kuishi. Inawezekana pia sasa hivi anaishi kwa Chris Outfit.
Jambo la kuishi mimi nimeomba nisilizungumzie leo, lakini haishi Sinza na kwa Manara hayupo.
Mm. Mm.
Huyu Chris naye pia ana kesi yake kubwa sana, manake ameanza kukaa na Zaylissa tangu yuko kwenye ndoa.
Mm. Mm.
We mke wa mtu unakubalije aingie ndani ya nyumba yako bila taratibu za msingi?
Mm. Mm. Mm.
Mtihani mkubwa. Chris, mi ni muombe mdogo wangu, nampenda sana, tumetoka naye mbali.
Eh. Mm.
Mi ni muombe awe makini sana.
Mm. Sasa.
Kwa kipindi hiki ana uhuru naye, lakini mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa anatoka kwake, tena sio anatoka, anatoroka kwake, anakuja kwako kama rafiki yako, analala ya kwanza ya pili.
Mm. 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 Mm.
Jamani, mtihani.
Tayari kweli.
Unahisi kwa nini Haji hajawahi kuchukua hatua? Zaylissa anatoroka anaenda kwa Chris na Haji anafahamu. Kwa nini hajawahi kuchukua hatua kwa Chris? Unahisi?
Sasa kaka Haji atachukua hatua kwa nani na nani? Manake Zai alikuwa mbali ya kwamba anaendaga kwa Chris, lakini alikuwa haendi kwa Chris peke yake.
Ah.
Atakamata wangapi? Atashtaki wangapi kaka Haji?
Eh. Vituo vilikuwa vingi.
Mtihani, vituo ni vingi.
Kivipi kwamba kulikuwa kuna watu wengi wanaenda kwa Chris.
Au umeelewa umri huo? Umeelewa.
Labda Maimartha tuiweke sawa.
Ndio.
Je, Zaylissa kipindi alipokuwa akiondoka ondoka kwa Manara katika hivyo vituo vyake, ex wake alikuwa anahusika kukutana naye?
Ha? Kwani wewe huna ex?
Eh?
Sasa kwani asihusike? Wakati mwingine anahusika, wakati mwingine hahusiki.
Eh. Eh.
Jamani, unajua Tanzania tuna jambo moja.
Mm.
Tufunguliwe makurasa, makabrasha, mpaka.
Mm.
Lakini nyimbo jamani, si mnazisikia na nyinyi?
Mm. Eh.
Mashairi na nyinyi si mnasikia?
Eh.
Haya, mnatafuta ubaya gani tena mwingine?
Mama, mimi nataka niongezee kitu hapo hapo. Kipindi Zaylissa anatoka kwa Dulla Makabila, Dulla alimwimbia akamwambia, ile siri yako ambayo tunaijua mimi na wewe nimeitunza, lakini jifunze kupika ile mzungu.
Mm.
Na huku tena tunakuja kuona kile kile ambacho alikizungumza Dulla Makabila ndicho kitu ambacho ndugu yetu Haji naye pia amekizungumza hivyo hivyo. Kwenye hili kuna ukweli wowote kwamba ni kweli hajui kupika kabisa?
Mm.
Lisemwalo bwana linakuja.
Mm.
Lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Kwa hiyo mimi sipendi kumnyanyasa mtu au kumsimanga mtu kwa kitu ambacho hajui.
Eh.
Mimi ni wajibu kikubwa kidogo.
Mm.
Zaylissa mdogo wangu mrembo kabisa, nafasi anayo, ajifunze kupika.
Mm. Sasa. Mm.
Wajua unaweza ukaambiwa huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, lakini ni wakati pia ni kama wa kujitathmini.
Mm. Mm.
Ajitathmini vizuri tu Zaylissa, nafasi anayo.
Bado binti mdogo.
Sawa sawa.
Kuna neno moja nataka niliseme kutoka kwa Haji Manara.
Excuse me.
Anasema nilimtoa mtoto wako shule za Kayumba nikampeleka shule ya bei. Kwa maana Zai alikuwa hana uwezo kabisa. Alikuwa akifanya kazi Lamata kama sikosei. Na mpaka sasa hivi bado yuko kwa Lamata, anafanya kazi na Lamata. Na ukiacha hivyo, baada ya kuolewa na Haji Manara alipata endorsement nyingi nyingi sana. Tukiangalia tu kwenye mtiririko wa kawaida tunaweza tukasema Zai ni brand ambassador wa makampuni kama matano ama sita kama sikosei.
Na ndo anavalishwa bure.
What happening?
Malizia.
What happened? Na ndo anavalishwa bure. What happening ashindwe kumhudumia mtoto wake na kumpeleka yeye mwenyewe shule mpaka Haji Manara ahusike hapo?
Wajua kupata hela ni jambo jingine na kuhudumia familia yako pia ni jambo jingine. Vitu viwili tofauti. Kuna mtu mwingine hapati pesa hii, lakini anaihudumia familia yake, anajibana bana, anajikusanya kusanya, anahudumia mtoto wake.
Sahihi.
Mimi kati ya makosa ambayo nayaona Zaylissa ameyafanya na ni mabaya kweli kweli ni kuwasomba ndugu zake wawe wanaenda kuishi na yeye nyumbani kwa kaka Haji.
Sawa sawa.
Mzigo wa familia ya Zaylissa inasemekana ukawa mzigo wa kaka Haji. Ni mtihani mkubwa. Na ndio leo hii anatuandikia pale Instagram yeye mwenyewe kwa mikono yake. Kaka Haji alikuwa anaruka na mtoto wa shangazi yake mwenye umri wa
Mwenye umri wa miaka chini ya 18.
miaka chini, mwenye umri wa miaka 17.
17.
This is very bad. Anataka nini? Anataka kaka Haji akafungwe miaka 30. Zaylissa yeye sio wa kwanza kuolewa na wala sio wa kwanza kuachwa.
Sawa sawa.
Chuki gani anaitengeneza kwa Haji Manara? Hii sio sawa.
Sawa sawa.
Hii sio sawa kabisa. Wewe nani alikwambia ukusanye ndugu zako wapeleke kwa Haji Manara? Majukumu yote umpe kaka Haji. Na basi sisi tuna uhakika gani? Kwa nini anamchafua kwa staili hiyo?
Sawa sawa.
Sio sawa. Huku ni kumchafua na kumpeleka kwenye matatizo kaka wa watu. Wote tunajua mwanaume akijihusisha na kimapenzi na mtoto mwenye chini ya umri wa miaka 18, miaka 30 jela. Kwa hiyo anataka kaka Haji akafungwe.
Koko
Kwa hiyo anataka kaka Haji afungwe jela. Sio sawa.
Hiyo ni mbaya.
Mapenzi yakiisha, jamani wadogo zangu, yaacheni yaishe.
Sawa sawa.
Mbona Ruby kaachana vizuri tu na Haji Manara?
Na hajaongea kitu mpaka leo.
Yuko wapi Queen Masanja? Kaachana vizuri tu na Dr. Mwaka. Queen alilia kidogo akanyamaza, akafuta machozi, sasa hivi anafanya kazi zake.
Sawa sawa.
Mapenzi yakiisha, malizaneni vizuri. Mimi walinichukua wakaninadi kwa matusi makubwa na kunidhalilisha. Leo hii nimewasamehe.
Sawa sawa.
Ikitokea imetokea hitilafu, jamani, songeni mbele, acheni kuwatafutia watu matatizo. Leo hii kaka Haji Manara akafungwa miaka 30 jela. Jamani, kuna nini?
Tulipewa ahadi ya watoto watano.
Hatari.
Asimchafue bwana.
Ni watano walikuwa au sita?
6.
Watoto watano. Tulipewa ahadi ya watoto watano na Zaylissa alisema, ilikuwa juzi kwenye Kitchen Party Gala kama sikosei, aliojiwa, akaulizwa, akasema nataka nimzalie Haji watoto watano.
Wamefanyaje? Aha.
Ahadi imeyeyuka sasa hivi.
Au alitudanganya kwenye hilo wakati anajua moyoni mwake kuna nini kinaendelea.
Kuna nini kinaendelea?
Siku ile bado alikuwa hajapata habari kwa hizi ambazo yeye anazilalamikia
Za huyo binti.
Za kutembea na binti mwingine.
za huyo binti. Nasikia huyo binti mzuri mashallah, mzuri lakini mkubwa.
Anakaa mle mle. Yeye alikuwa anajua kupika. Huyo kupika alikuwa anajua.
Alikuwa anajua lakini mkubwa. Hana miaka 17. Asimuingize kaka watu kwenye matatizo.
Basi ndio maana labda Haji ameandika kwamba mnanisingizia kwenye huyo binti mdogo.
Subiri.
Wanamsingizia kweli kabisa, wanamsingizia kakaangu, wamuache.
Maana sio mdogo kama anavyosema.
Sio mdogo, na hata hivyo hakuna uhakika wa kwamba alikuwa na mahusiano naye.
Si amesema wana ushahidi na miamala yote wanayo.
Alidai kwamba alikuwa
Sasa kwani ukipewa hela ndio una uhusiano na mtu?
anamtumia pesa akiwa shule.
Na
Sasa
Na driver anahusika pia kumpeleka sehemu tofauti tofauti.
na kwa nini huyo pesa kwa nini huyo mtoto atumiwe pesa na kaka Haji shule? Baba yake na huyo mtoto yuko wapi?
sawa.
Yaani kilichokuwa kinafanyika ni kwamba mdogo wangu Zaylissa aliyachukua majukumu yote ya familia yake akampelekea kaka Haji.
Akampelekea
This is nonsense.
hiyo kwa wanaume kidogo hapo anatetea.
Jamani. Mbaya sana hii.
Lazima ibilisi apite hapo.
Sio sawa.
Penda huwa penda na boga.
Ni sawa ukipenda huwa penda na boga, lakini too much is harmful.
Sasa kuna neno alizungumza Juma Lokole, kuna safari huwa ulikuwa neno na kukutana juu kwa Juma, Slipway uko wapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Martha nafikiri ulikuwa unazijua hizi.
Ndio. Ndio.
Ni kwa kipindi gani hichi cha Ramadhani au kipindi gani?
Ndio. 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 Wajua kaka Haji ni mkubwa, yule binti mtu mzima, lolote linaweza likatokea.
Na damu zinachemka.
Lakini kilichopo ni kwamba damu zinachemka. Kilichopo ni kwamba uthibitisho hakuna, na hata basi kuna miamala dereva kasema na kadhalika. Jamani, atakuwa mtoto kautaka mwenyewe jamani.
Si ndio? Na vitu kama hivyo
Kwani yeye mtoto
Usikute Haji
wanakera
hajui eh?
Manara akaacha huyu akaoa huyu. Mule mule.
Haiwezekani, haiwezekani. Zai mkali sana. Zai mkali sana.
Azai mzuri kuliko huyo.
Yaani Zai ana kipengele upishi.
Kipengele ni upishi labda.
Ndio, kiukweli.
Sawa sawa.
In package unaweza unasema kwamba Damai kwamba aliyeivunja ndoa ni Zaylissa.
Zai mwenyewe ndo kavunja ndoa yake. Na ndivyo ilivyo.
Okay. Sawa sawa.
Mwanamke ukiamua kuihendo ndoa yako, unaihendo.
Sawa sawa.
Mnakaa miaka dahali. Na ukiamua kuivunja, unaivunja.
Sawa. Hii itakuwa ni kama sikosei ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama ya nne hivi ya Haji Manara au tano kama nitakuwa sikosei, na takriban zote zinakuja hadharani na zinavunjikia Instagram hivyo hivyo kama ambavyo wanaanzaga kupendana.
Ni hivyo hivyo. Ndio, ndio.
Ushauri wako Maimartha kwa kako Haji Manara kwenye haya masuala, uoaji wake mwingine labda tutakaofuata, maana tunaamini miezi kadhaa tunaamini hilo Haji Manara uwezo anao, inshallah akaongeza.
Ataoa.
Ushauri kwa huyu kakako kwenye hili swala.
Kwanza kwa kaka Haji ameoa ndoa za kutosha. Na Zaylissa naye pia kaolewa ndoa za kutosha. Kwa hiyo walikutana.
Dabi.
Dabi, kwa ushauri wangu kaka Haji kwanza aelekeze macho kwa watoto wake.
Sawa sawa.
Watoto ni muhimu zaidi ya kila kitu. Aelekeze macho kwa watoto wake. Alafu pia kingine angalie. Najua kuoa lazima. Na habari nilizonazo naoa tena.
Hivi karibuni.
Inshallah.
Muda hautoshi kabisa.
Shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Naomba mimi niulize maswali mawili hapo tu, ondoke kwenye mada tumedadisi sana.
Tumalize mwanetu.
Ndio.
Kumeonekana pia vyungu bwana mvunguni kwenye kitanda.
Ndio.
Mambo ni mengi sana.
Ndio, ndio.
Mambo ya kishirikina pia yanahusika kwenye hili jambo.
Ndio.
Utakuwa umeona hili pia.
Ndio. Ndio.
Pengine lolote
Tudadambulie lolote tu alisema.
Kuna mahali nilizungumza mpaka Zaylissa anakuwa na Manara. Tayari alikuwa anampenda.
Okay.
Nadhani mbali ya kumpenda kuna matarajio alikuwa nayo. Na ndio maana leo hii vinakuta viungu, na si viungu tu, inasemekana hirizi zimekutwa, picha zimekutwa, na ni kweli kabisa.
Wewe vitu vinapumua
Kwa hiyo huenda labda alikuwa anatafuta jinsi ya kumprotect.
Muda huu anahamisha vitu.
Unajua kila mtu na imani yake.
Ni kweli.
Wengine maji ya baraka, wengine watamka saa 9 usiku wasali, wengine watakimbilia kwa waganga. Kwa hiyo kila mtu ana jinsi ambavyo yeye Zaylissa aliona hivyo inafaa.
Okay,
Kwa hiyo
Maana kaka Haji alikuwa amefunikwa.
na ikumbukwe pia alipotoka ni kwa Dulla Makabila na hajifichagi Dulla kwenye masuala haya.
usiulize, usiulize.
Kwa maana Haji alikuwa anafunikwa funikwa hivi asiwe.
Inawezekana.
Ndio maana kila sehemu alikuwa anaoja vile.
Inawezekana. Unaambiwa imekutwa chupa ndani na picha ya kaka Haji imefunikwa.
We.
Hatari, imeandikwa maandishi ya Qurani, mambo ni
Hatari.
Wino mwekundu bro.
mazito. Watajua wenyewe, lakini habari
Bado
Jamani, mimi sitaki niliingize sana, tuliguse sana, lakini ni jambo muhimu nalo pia.
ndio hiyo.
Zaylissa amezungumza kuhusu Haji kumtaka mtoto wa ndugu yake huyo mwenye miaka 17, lakini pia Haji ana watoto tunafahamu wote.
Ndio.
Lakini pia masuala ya nguvu za kiume yakahusishwa bwana.
Sasa huyu mtu
Na hata Zaylissa nakumbuka alilizungumzia pia.
Amelizungumza hilo.
Wewe kaka Haji yuko kamili bwana.
Eh?
Acheni masiala bwana.
Okay.
Mwacheni kakaangu bwana, yuko kamili bwana.
Sasa kwenye hili Zaylissa.
Jogoo anawika.
Wajua niliona mahali siku hizi kila mwanamke akiachana na mwanaume wake utasikia jamani huyu bwana hana nguvu za kiume na nini.
Aliposti Ray ya.
No, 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 no. Tusiwakosee nidhamu hao wanaume. Wanaume ni watu wa kuheshimiwa kama ambavyo wanawake tunapenda kuheshimiwa.
Sawa sawa.
Na unapoachana na mwanaume sio lazima umchafue.
Sawa sawa.
Haji ni kaka ambaye mkamilifu. Unaweza ukajiuliza sasa wewe Mai umejuaje? Utajuaje? Labda nahadithiwa. Sasa mimi kama yule ni kaka yangu nitakuwa na mawivu bwana.
Stories zinatoka za ndani.
Mawimbi lazima wakuaje.
Tangu nimejua na kaka Haji leo, kama angekuwa na kasoro kwa mimi nilivyo, ningewaletea mwenyewe habari ya kaka yangu.
Muda. Sawa sawa.
Usingetuficha kwenye hilo.
Lakini hana kasoro.
Kwenye hilo naye tunadanganya.
Shibabi kabisa. Na ninawatangazia leo kaka Haji anaoa tena hivi karibuni.
Hivi karibuni.
Harusi tunayo na tunatamba nayo.
Inshallah.
Haya, sasa tukihama pia.